Ibada ya moto ndani ya madhabahu ya moto ni Prophet NABII Petro Benjamin Masongo.
Kwetu kwa mikono yako.
Kama mmoja wetu
Huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu
kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele.
kwa kujua mema na mabaya, na asije akatoa mkono.
Anasema, kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika
Akamtoa katika bustani ya Edeni aende ailime ardhi, kwani kwenye bustani kulikuwa hamna ardhi.
ikuwepo.
Hii ardhi iliyokuwepo huku ilikuwa imejaa Roho Mtakatifu, imejaa utukufu. Anaenda kulima ardhi ngumu ambayo ina shida. Haya, wewe ishia tu hapo.
24
Anamtoa kwenye bustani aende akailime ardhi. Maana yake anamtoa kwenye utukufu, anampeleka kwenye sehemu ambayo haina utukufu. Sasa aliposema kwamba asije akanyosha mkono akala mti wa uzima akaishi milele. Sikiliza, roho inaishi milele. Angejua mwanadamu akaenda mkwala akajazwa Roho Mtakatifu, maana yake angebaki na dhambi alafu asije kufa, maana ana roho milele. Kwa hiyo kufanya ni kumtoa kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu. Akamtoa pale kwenye uwepo ili aishi bila Roho Mtakatifu, ili afe. Mwanadamu mwenye Roho Mtakatifu hafi, ajapokufa anaishi tena. Niwape maandiko. Ajapokufa ataishi tena, maana roho haifi. Unakufa mwili. Kwa hiyo kwa asili Mungu alipomuumba mwanadamu hakutaka afe, na kilichomsababisha asingekufa angekaa na roho wa Mungu, asingekufa, asingekufa. Alipotenda dhambi, Mungu akaondoa roho yake, mauti ikaingia. Kwa maana hiyo ukijazwa Roho Mtakatifu kwa viwango vilivyopo haufi. Utakufa mwili, roho haifi. Na hata huu mwili sasa wakiamua wanadamu wakuue, kama Mungu hajapanga, haufi.
Amen.
Kwa hiyo msaada mkubwa wa Roho Mtakatifu cha kwanza ni kuondoa mauti. Ukijazwa Roho Mtakatifu haufi. Utakufa Mungu akitaka. Siri mojawapo ya dini hii inapowachanganya watu wengine, inachosababisha watu wengine wanashindwa kuielewa, cha kwanza ni siri zilizomo kwenye roho hiyo. Hiyo roho inashinda mauti. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo roho inashinda mauti. Fungua Wakorintho wa kwanza 10:21 ambayo mwanadamu ilimshinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanadamu alipoacha utukufu wa Mungu, alipomwacha roho wa Mungu, mauti ikaanza kumtawala. Wanasema mwanadamu kwa mara ya kwanza anafiwa, akaona uchungu wa kufiwa. Unaona mwanadamu baada ya kutolewa kwenye bustani anaenda kuishi, unaona mwanzo kabisa Adamu anafiwa wakiwa na mke wake, wanafiwa na mtoto wao wa kwanza Abeli. Ndio mara ya kwanza mwanadamu anaona mtu anakufa. Ilikuwa ni swala gumu sana kwao, na ndio maana swala la kufa hata leo halizoeleki, kwa sababu kwanza mwanadamu hajui kwa nini anakufa, au cha pili anaenda wapi, kwa sababu mwanadamu asiyejaa Roho Mtakatifu hajui kwa nini anakufa. Umeelewa? Na hajui anapokufa anaenda wapi. Kwa hiyo ni swala ambalo jibu lake ni Roho Mtakatifu atakayekupa. Umeipata? Umeipata? Andika hapo injili yetu ni bure, utaiona inakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwanadamu kwa asili ya kuumba afe. Na ndio maana mwanadamu alipokufa alisikitika sana, alihuzunika, alilia siku nyingi. Akaanza mwanadamu kuugua. Ukiwa huna Roho Mtakatifu, kuugua ni vitu vya kawaida. Mwanadamu kwa asili hapendi kuugua. Na ndio maana leo watu wanahangaika na mabima kibao. Watu wamejiunga bima mpaka wamemaliza akaunti. Kwa nini bima? Hofu ya magonjwa na kifo. Anajiunga bima, yeye anaona haitoshi. Anaambia hii ni bima ya kukushughulikia siku ukipatwa na msiba, anajiunga. Hii ni bima ya kushughulikia siku ukiugua, anajiunga. Hii ni bima ya kukusaidia siku ukipata ajali, anajiunga. Hii ni bima ya kusaidia ukizeeka, anajiunga.
Ikiwa kama hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka.
Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu.
Kama Kristo hakufufuka, injili yetu ni bure. Kwa hiyo Ukristo umejikita kwenye ufufuo. Kwa nini ufufuo? Kwa sababu mwanadamu wa roho mwenye roho hafi. Umeelewa? Mwanadamu mwenye roho hafi, na hata ajapokufa ana uwezo wa kuishi tena. Na Yesu alipokuja aliyathibitisha haya, aliwafufua watu wengi sana. Kwanza nikupe mfano, nenda kasoma kitabu cha Luka 7 mstari wa 11. Injili ya Yesu imejaa ufufuo, ufufuo tu. Kwa nini Yesu alikuwa roho? Kwa sababu roho inajua kwa nini mtu anakufa, nini kinakufa, nini kinafanya mtu anakufa. Luka 7 ule mstari wa 11.
Nasema, baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini,
Aha. Baadaye kidogo alienda mpaka mji mmoja uitwao Naini,
na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na makutano.
na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na makutano.
Na alipolikaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje.
Aha. Hapo alikuwa na maiti anachukuliwa nje.
Ni mwana pekee wa mama ambaye ni mjane,
Ni mama pekee wa mwana ambaye ni mjane, wa mama ambaye ni mjane,
na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye.
na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye.
Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, "Usilie."
Bwana alipomwona yule mama mjane amefiwa na mwanaye wa pekee, akamhurumia, akamwambia usilie.
Akakaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama.
Akakaribia akaigusa jeneza, wale waliokuwa wamechukua jeneza wakasimama.
Akasema, "Kijana, nakuambia inuka."
Akaliambia jeneza, jeneza linasikia aliyomo ndani ya jeneza, ndio anaambiwa, kijana nakuamuru inuka.
Yule maiti akainuka akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake.
Yule maiti akainuka akaanza kuketi, akaanza kusema, yani akaanza kuongea. Watu wanapeleka msiba, wanapeleka maiti malaloni, wanakutana na Yesu. Yesu akaenda akaigusa jeneza, akawasimamisha, akamwinua maiti. Maiti akainuka akakaa, akaanza kupiga stori. Akamwambia mamake, chukua mwanao urudini nyumbani. Hii inaashiria kwamba rohoni hakuna kifo, na watu wanaogopa kufa sana kwa sababu hawako rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujapokufa unaishi tena, ila kama huna Roho Mtakatifu unaogopa kifo kwa sababu hujui unaenda wapi. Na kwa nini wanaogopa? Ni kweli, kwa sababu kama huna Roho Mtakatifu unaenda moto wa milele. Kitakachokuponya roho yako isiende kwenye moto wa milele ni pale itakapokuwa takatifu. Yaani kinachoenda mbinguni ni roho iliyojitakasa. Tumeelewana? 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 Ndio maana Mungu akasema kwenye Zaburi, watakatifu walioko duniani ndio naopendezwa nao, wao ndio walioko bora. Yaani watakatifu walioko duniani. Yaani ukiwa hapa duniani wewe mtakatifu. Sasa huwezi kuwa mtakatifu kama huna Roho Mtakatifu. Si unanielewa? Unanielewa? Huwezi kuwa Roho Mtakatifu kama huna, huwezi kuwa mtakatifu kama huna Roho Mtakatifu. Anayekufanya mtakatifu ni ile Roho wa Mungu atakapoingia ndani mwake, maana yeye ni mtakatifu. Akiingia ndani anakubadilisha. Anaondoa marinjirinji yote ulio nayo. Tumeelewana? Bwana Yesu asifiwe sana. Kingine, Roho Mtakatifu anakusaidia kujua mambo mengi yanayokuja, yaliyopo, anakukumbusha. Tulisoma juzi. Ukifungua Yohana 13 ule mstari wa 26 umeelezea sana. Ilikuwa 13, 14, kitu kama hicho. Imeeleza. Inasemaje?
13:16.
26.
Sema, basi Yesu akajibu, ndiye mtu yule nitakaye.
Hapana. Hebu nenda 14, 26.
Lakini huyo msaidizi,
Ndio hiyo nataka. Huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu
huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, kwanza atawakumbusha yote. Hapo Sawa? Zile roho ndio zinazowafanya wanajua. Umenielewa sasa? Sasa ukijazwa Roho Mtakatifu ni zaidi ya mganga. Ni zaidi ya mganga. Labda sio Roho Mtakatifu. Labda Roho mkata vitu. Ila Roho Mtakatifu akiingia ndani kweli akakaa. Waganga wasome. Waganga wakasome. Taarifa utazipata zote, labda zile ambazo Mungu hataki ujue. Ila zile anazotaka ujue, watakaa kikao na kujulisha kabisa. Alo sasa hivi wamekaa, unajua idadi yao wewe, wako 1 2 3, angalia na walivyovaa. Angalia kama jamaa kanavyotoa hoja. Unakaona kabisa. Unasema, "He, jamani."